True Story.
Maisha jela si mzuri.
Akaa ndani ya jela miaka na miaka.
Mambo ni mawili, yes or no.
True Story.
Kurudia tu kosa ndiye kosa.
True Story na Melody Sinzore.
Unaishikilia hivyo? Uko poa?
Niko poa.
Unasema faster faster. Umekula lunch?
Nimekula lunch.
Awe wacha.
Mi niko sawa.
Saa 4 ushakula?
Kabisa.
We Kiambu kumenipendeza.
Kiambu ni mahali pazuri.
Si mko na chakula?
Chakula iko.
Mi nashangaa mko mpaka na asali ama nyuki ama nimeonaje?
Hiyo kuna asali, kuna boga boga hapo kule tunakula. Hiyo ni diet.
Asante. Haya basi msikilizaji, niko katika gereza la wanaume hapa Kiambu, gereza zuri safi. Yaani limenipendeza sana. Leo hii nachukua nafasi yangu kuzungumza na ndugu zangu hapa ili tuweze kujifunza kutoka kwa makosa yao na tuweze kujifunza kutoka kwa stori zao. Karibu kwa makala ya True Story. Mie ni Melody.
Asante.
Sinzore.
True Story.
Na wewe waitwa nani?
Mimi naitwa James Mungai Kamau.
James Mungai Kamau. Jemo.
Jimo.
Umekaa hapa muda gani?
Ama nimekaa muda wa mwaka mmoja na miezi 11.
Kwa hivyo ni almost 2 years.
2 years.
Na kifungo chako ni cha muda gani?
Kifungo changu ni cha almost miaka 4. Bado niko na mwaka mwingine mmoja hivi walipunguza ile admission.
Kuna wafungwa ambao huwa mtu anatoka kwa hili gereza anaenda kwa hili anaenda kwa hili. Wewe ulianzia hapa ama ulianzia kwingine?
Mimi nilianzia Ida.
Oh, ulianzia Inda.
Kuja Ida nikaletwa huku, wakati nilifungwa nikaletwa huku. Ida nilikuwa remand tena nikakaa huko nikiwa mfungwa kama mwezi mmoja hivi miezi 2 nikakuja huku.
Oh. Na home uliacha watu, uliacha wife?
Home sina mtoi, sina wife. Niko hivi hivi mimi tu.
Uko na miaka ngapi?
Lakini nilikuwa nimeoa, lakini nikakuja zile tawishi tawishi za ujana nikakuja nikapoteza.
Oh, ukapoteza. Ulikuwa umeoa alafu mkakosa kuelewana.
Tukakosa kuelewana hivi akaenda.
After how long?
After kama miaka mingapi nikikuja kushikwa hivi tu kama kitu kama miezi 3 hivi ndio nikuje nishikwe.
Ulishikiwa wapi?
Mahali kunaitwa Matala.
Matala. Ulikuwa unafanya nini huko?
Kiambu County huko. Nilikuwa na wasiwasi hivi. Sasa aso yenye mimi nilikuwa niko nayo, kuna venye nilikuwa kidogo nilikuwa nimetoka hiyo sehemu yetu nikavuka Murang'a nikufanya kazi huko nini nini tao kufanya kazi kazi. Sasa kukuja room ndio sasa niliingilia kazi ya kuuza bangi.
Ukaanza kuuza bangi? Jamani.
Ndio ikanileta hapa.
Ndio ikakuleta? Sasa ulikuwa unauza bangi kwa nini wewe na unajua si halali?
Sasa venye tu kazi huwa inaendaga inakosa. Na ile bogi uko nayo, wale watu uko na wao ni hao marafiki zako, ni hao, unaona hakuna kazi nyingine, hutaibia mtu ama upige mtu, uingilie kwa hii kazi haramu. Sasa nikaifanya. Sasa baada ya kufanya fanya kama miaka 3 hivi.
Umeuza bangi kama miaka 3?
Miaka 3 hivi.
James, watoto wenyewe umekuwa ukiwaharibu kwa miaka 3.
Miaka 3.
Jamani.
Na ndio hiyo mimi mwenyewe hapa nasema, hao watoto niliharibu. Mimi naweza sema nisamee.
Wakusamehe.
Na hata wale watu wa kijiji walikuwa wanajua huyu Mungai anatembea hivi na hivi, mienendo yake ni hivi hivi. Wakakaa chini wakajua huyu si Mungai, huyu ni Mungai mwingine wanabonga naye.
Naye.
Ule Mungai alibadilika.
Alibadilika.
Juu nimekuja jela fuza mambo nyingi sana siku ambaye sikuwa najua.
Good. Good.
Sasa ndio naweza sema wanifungulie roho kama venye mimi nimewafungulia leo hii, wanisamee, wanipokee kama mtu mwingine. Juu sasa nimekuja jela, venye nilikuja hapa Kiambu nilikuja nikaenda kazi ya industry. Sasa mimi ni fundi huko, niko na bench yangu, tengeneza vitu vingine hata Za zamana.
za zamani.
Na maua tena, maua mimi ni mchogaji maua, nimekuja nikajifundishia jela. Joinery nikajifundishia jela. Kuja jela kulikuwa na sababu, juu kama ningekuwa pale raia vitu kaa hizo singefunguka macho nizione kama ni vitu zinaweza nisaidia. Ningefuata ile mambo ambaye haiwezi nisaidia.
Kwa hivyo unasema kwa miaka 3 ulikuwa ukiuza bangi na kijijini watu walikuwa wanakujua wewe ni muuza bangi.
Watu walikuwa wananijua na tena walikuwa wanajua Mungai ni mtu mbaya.
Kijiji gani?
Kijiji inaitwa Matala.
Oh, hiyo Matala sasa.
Hiyo Matala. Lakini sasa Mungai Alibadilika.
Alibadilika. Na ni ukweli msikilizaji, maanake ni msafi.
Kweli.
Hapa ninapomuona msafi. Hili jino moja hili limeng'oka hili. Ulipigwa ngumi mahali?
Hii jino moja imetoka juu ya kukula jaba. Sasa venye nikiwa huko raia kuna venye ilikuja ikapasuka. Sasa kupasuka nikaenda ikasikizwa na zile, unajua venye huwa wanaziwekaga ile nini ikae stick. Sasa nikiwa huku gerezani ndio hii jiwe imekuja ikatoka juu nililala mimi nikaikuta mdomoni.
Okay.
True Story.
Mungai, hiyo siku ya kushikwa, nani alikushtaki ama ilikuwaje ndo ukashikwa sasa?
Hiyo siku ya kushikwa ni chief mimi ndiye alikuja akanichukua. Nilikuwa Thika, niliamka hivi asubuhi nikaenda Thika. Kwenda Thika mimi nikarudi hivi nikasema nikawacha niende Kajaba juu leo ni Saturday, nisikishe Kajaba yangu nikiwashika kule juu kesho niamke nikula, niamke majioni ndio nikuje kwa.
Ula. Jioni.
Sasa kutoka Thika hivi kufika kwa hiyo kampu ya kwetu sikumaliza hata nusu saa. Mimi niliambiwa, nilipigwa simu nikaambiwa, na maaskari wamejaa huko.
Huko.
Lakini sijui ama ni nini ilinivuruta mimi, nilisema ai, kwani huyo ni mamangu ama huyo ni babao aba ni mimi? Nikateremka tu, mimi ndio nikashikwa na chief na maaskari wa AP na mkubwa wake, wakanipeleka mahali kunaitwa Gituamba police station. Kunipeleka Gituamba ndio huyo akanipeleka mahali kwingine kunaitwa, kuna kajina kingine hapo sikakumbuki mzuri. Sasa kufika huko ndio nikajikuta nimetolewa huko nimepelekwa Ida.
Complainant sasa hiyo ni nani?
Complainant alikuwa chief.
Oh, sasa complainant wako alikuwa ni chief.
Chief.
We!
Hiyo ni kali.
Hiyo ni serikali unajua.
Ni serikali hiyo.
Ulikuwa una kesi na serikali wewe.
Sasa ndio ikabidi wakati nilitoka hapo nikaenda Ida, sasa kufungwa ndio nikafungwa sasa nikashukishwa huko. Lakini mimi ile kitu naweza encourage watu, jela huwa jela ilibadilika. Na jela ni nzuri juu kama mimi saa hii nimefunguka macho, nimejua purpose yangu ni gani.
Ni nzuri.
Juu unaweza kuwa uko pale raia lakini hujui purpose yako ni gani.
Ni gani?
Kwa hii dunia kuna kuwaga na
Mara mbili.
mara mbili. Kuna njia yenye unawachia Mwenyezi Mungu akudrive nayo, na kuna wenye wewe mwenyewe unaweza taka kujidrive na hiyo ya kujidrive wewe mwenyewe hiyo ni baya.
Nayo.
Heri uachie maisha yako kwa Mungu ndio akudrive yeye mwenyewe.
Mwenyewe.
Juu akikudrive yeye mwenyewe ndio utafunguka macho na utapata
Utapata njia.
njia.
Kwa hivyo wewe umeona hii ilikuwa ni Mungu anakudrive.
Mimi ilikuwa ni Mungu alikuwa sababu kama ningekuwa huko raia sijui ingekuwa imefanyika nini. Kwa hivyo venye niko hapa mi naweza sema nimebadilika jela, na tumebadilika. Hata tukienda huko raia watupokee venye sisi tu tuko juu tumejua makosa ye na tumeyakubali na tumebadilika.
Makosa yenu.
Na sababu kama saa hii tumejua kazi, kama mi saa hii ni fundi mkubwa.
Asante. Yes.
Ana nikitoka hapo serikali waweze kama inaweza nisaidia, ama mtu anaweza toka pale hivi aseme wacha nimsaidie huyu na badisu ama mashini ya lada ama tools yoyote inaweza kuwa mi niko naweza jisimamia kazi ya na nifugue adui ya kubwa ambaye hata naweza enda nikusanye vijana hata wa mtaani, nikusanye vijana hata 10 niwafundishe kazi ndio nao wajiajiri, ndio watoke kwa hii mambo zingine ya kuwa umeshikwa pale unaambiwa wewe ni mwizi, umeambiwa wewe nini ni hivi na hivi na hivi, utoe kwa hiyo kwa sababu crime si poa.
Uko sawa. Kazi yako. Wow. Kazi. Wajiajiri. Asante.
Na crime tunastahili tuiondoke juu hakuna mahali popote itakupeleka.
Tuiondokee. It's true.
Utaenda hivi usikie ume palace mtu nini nini amegwalika, usikie umekuja na robbery, usikie imekufuga miaka 20. Na kama sisi Mungu ametusaidia tumekuja tumefunguka macho, hatuwezi taka turudie pale.
20. Perfect.
Tunataka tusaidie wale wako huku nao wafunguke macho.
Kule. Ukweli Mungai. Wow. Short and sweet.
Hiyo ndio sasa challenge yangu.
Asante. Mimi nimeshukuru sana. Thank you so much. Asante kwa kuja kuongea nami na asante kwa kutufunza na kuambia hao wanakijiji wako kwamba huyu sio yule Mungai wa kitambo, huyu ni Mungai amebadilika.
Huyu ni Mungu kweli.
Ukienda wakupokee na kama ni kazi wakupe.
Wanipe.
Asante. Umesema ni malaa. Asante sana. Mungai, mimi nashukuru kwa muda wako. Jaribu kusukuma sukuma namba.
Mimi mwezi wa 3 2024, mwezi wa 3 29, mimi hiyo nitakuwa mimi niko na uhuru wa, nitakuwa nimetoa kunguru. Sasa nitakuwa munga mwingi.
Mungai mwingine kijijini.
Wanarudi huko kijijini.
Asante.
Pia mimi nashukuru.
Msikilizaji, huyu anaitwa Mungai James Kamau Mungai, na stori yake tumesikia, tumejifunza. Ni mfano wa kuigwa na vijana wote ambao wanasikiliza, na pia yule chief ambaye alimshika huyo chief pia ni mfano wa kuigwa.
Kweli.
Okay, na mimi nimemali, inaitwa True Story, na mimi naitwa Me Sinzo.
Umemaliza. True story. Melody Sinzore. Hapo nakubali.
True Story ndani ya Jambo Kenya. Kenya.